Naam, moja kwa moja kwenye duru za kisiasa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameshauri serikali ya Tanzania kufumua mfumo wake wa elimu ili kuasisi mfumo imara katika soko la ajira ulimwenguni. Mbowe ameyasema hayo alipohutubia mkutano wa hadhara mjini Bariadi mkoani Simiyu. Hii ni STV.
Na lazima muelewe, kama kuna taifa linafikiri ni gharama kuwekeza kwenye elimu, lijaribu ujinga. Ndio utajua gharama ya elimu ni jambo la msingi kwenye kuligeuza taifa. Hutaondoa masikini Tanzania. Tukibaki na mfumo huu, tutaendelea kuwa masikini milele. Ili tugeuze vichwa vyetu hivi, roho za Mungu hizi ambazo zimetapakaa nchi nzima, nimezunguka kila mahali, unaona huruma namna ambavyo kuna vijana wenye uwezo na akili kubwa wameshindwa kuendelezwa na serikali yao. Matokeo yake wamebaki ni masikini, alafu unajikuta vipaji vyao vinaonekana Watanzania hawawezi. Watanzania tunaweza sana. Kwa mimi nimewaambia mojawapo ya solution, kwa sababu hatuzungumzi bila kufanya tafiti. Sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tunafanya utafiti, tuko vizuri kwamba solution katika matatizo ya nchi lazima tuwekeze kwenye elimu. Na ndugu zangu, kuwekeza kwenye elimu hatuhitaji mzungu atupe msaada. Tuna uwezo wa ndani wa kuendeleza elimu ya watoto wetu. Kata matumizi ya serikali, peleka hela kwenye bajeti ya elimu.
Amesema wakati umefika wa Tanzania kubadili mifumo yake ya utawala iliyopo tangu wakati wa uhuru na kuanzisha utawala wa majimbo.
Pamoja na kumshukuru rais, nchi yetu haipaswi kuongozwa kwa hisani ya rais. Tuna katiba itakayothibiti viongozi wetu na sio viongozi watakaodhibiti katiba yetu. Ili tuweze kuijenga nchi, tunataka Chadema tutengeneze utawala wa serikali za majimbo, na tumependekeza nchi hii iwe na majimbo 8. Kuna jimbo moja linaloitwa Ziwa Victoria. Hilo jimbo hilo linakuwa na mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Hapo wanajiundia kaserikali kao kadogo kakuchaguliwa na wananchi. Unafuta makatibu tarafa, unafuta makatibu wa wilaya, wenye viti nini, ma DC, unafuta wakuu wa mikoa. Anachaguliwa gavana moja, ameunda serikali yake ndogo katika hiyo kanda. Kiingereza tunaita province. Tunakuja kanda inayoitwa Serengeti, kanda yenu, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga. Nao wanaunda kaserikali kao hapo na kabunge kao kadogo kakudhibiti mambo yao. Sio tu mnadhibiti utawala, mnadhibiti na rasilimali zilizoko katika eneo lenu. Rasilimali watu, madini, mbuga za wanyama, mifugo yenu, samaki wenu. Kanda nyingine ni kanda ya kati, Central Province, mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro. Kanda nyingine ni magharibi, Western Province, Kigoma, Katavi na Tabora. Kuna kanda ya nyanda za juu kusini, Southern Province, Nyasa hii, mkoa wa Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Kuna kanda ya Dar es Salaam ambayo ni mkoa wote wa Pwani na jiji lote la Dar es Salaam. Kanda ya kusini mikoa mitatu, Lindi, Mtwara na Ruvuma, na kanda ya kaskazini Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga. Kwisha. Tunaondoa msururu wa mawaziri 60. Tunaondoa msururu wa wakuu wa mikoa sijui wako 30 na ngapi, ma DC 160, wakurugenzi mia ngapi sijui. Wote hawa wanatumia fedha zenu za kodi. Gharama za kuiendesha serikali ya Tanzania zinazidiwa na matumizi ya utawala. Tunataka serikali kuu isimamie Lakini mambo ya kilimo, kila kanda jitegemee. Mna fedha nyingi hazitachezewa Dodoma.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.